J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
GB 64 hapo hapo sasa tuhamie kwenye michuano ya AFCON. Tumeona Simba mlitoa baadhi ya wachezaji kwenye mataifa yao kwenda kuitumikia mataifa yao, akiwemo Inonga Baka Kongo, lakini pia ukija kwenye timu ya Taifa Stars kina Mzamiru, kina Aishi Manula, Kibu Denis, lakini pale tukienda Zambia Clatous Chota Chama. Wamecheza kwenye mataifa yao, wanapata faida gani Simba mnaporejea katika michuano ya kimataifa klabu bingwa na ligi kuu ya NBC?
Not only Simba but also even the Young Africans, timu zote zilizotoa nini? Zilizotoa wachezaji. Kwanza kitendo cha wachezaji wetu wa ligi yetu ya Tanzania kutumika kwenye AFCON. Yaani kwa mfano Aziz Ki unavyomuona anavyotumika, watu wanajiuliza ametoka wapi? Ametoka ligi ya Tanzania. Watu wanaangalia profile ya Aziz Ki. Wakati anacheza Ivory Coast alikuwa anaitwa timu ya taifa? Jibu hapana. Diarra? Jibu hapana. Umeelewa? Kwa nini wanaitwa Enoki Inonga wakati uko Kongo alikuwa anaitwa timu ya taifa? Jibu hapana. Kwa nini sasa wanajiuliza walivyoenda kucheza ligi za Tanzania ndio wanaitwa kwenye nchi zao, tena nchi kubwa ambazo zimechukua nini? Zina wachezaji ambao wanacheza Ulaya. Unapozungumzia Enoki Inonga anamweka benchi mtu anayecheza lile ya Ufaransa. Unapomzungumzia Aziz Ki namba 10 anamweka benchi mtu anayecheza Anderlecht ya Belgium. Unapozungumzia Djigui Diarra anamweka benchi golikipa anayecheza ligi ya Championship Uingereza. Umeelewa eh? Una hichi cha ligi yetu kutoa wachezaji wa ndani ya AFCON takriban wachezaji 30, kwa sababu ukiunganisha na wachezaji wanaocheza timu ya Tanzania moja kwa moja unaona kabisa unapata taswira kwamba ligi yetu ni bora. Kwa hiyo wachezaji wengine wanakuwa wanavutiwa kutokana na nini? Kutokana na wenzao wamekuja kucheza ligi ya Tanzania na wanapata nafasi katika timu zao za taifa. Nafasi timu ya taifa ya Kongo sio jambo la mchezo blaza. Kupata nafasi timu ya Burkina Faso kwenda kucheza timu ya taifa ya Burkina Faso ambayo ina wachezaji karibuni takribani 120 wako nchi katika ligi tano pendwa bora na duniani, sio jambo la mchezo. Kwa hiyo moja kwa moja linawavuta hata wachezaji wengine na kuifanya ligi yetu iwe attractive na kuifanya ligi yetu mawakala bora sasa hivi Afrika na duniani wanapiga nini? Wanafanya reflection kutoka katika ligi yetu ili kuangalia kuna vipaji vya aina gani na hii ligi ni ligi ya aina gani. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba ligi yetu imeleta mvuto mkubwa na ligi yetu vile vile ina ukubwa wa kiasi fulani. Kwa hiyo hii itatusaidia kuwavuta wachezaji wengine ili kuja kufanya sajili kuchezea katika nini ligi yetu, regardless, bila ya kujali maslahi yanayo. Mwisho wa siku anauzwa, anaenda wapi? Anaenda Ufaransa. Na aliitwa timu ya taifa, sawa eh? Akiwa ndani ya ligi ya Tanzania, lakini ameondoka yuko Ufaransa anacheza. Umemsikia Sakho kaitwa, umemwona pale. Kwa hiyo ndio ujue ubora wa nini wa ligi yetu. Kwa hiyo tuache kudharau vitu vya kwetu. Leo unapomzungumzia Kibu Denis, sawa, kuna wachezaji wa kina Ibrahim Morris, kuna yule Mnomba wanakaa nje kwa sababu ya mazao yetu ya ndani. Umeelewa? Ingawa sometimes wao wachezaji wetu wa ndani wanakuwa watumiki, kunakuwa na nguvu fulani za uwakala. Mawakala wana nguvu sana. Na umuhimu mwingine kilichoonyeshwa kule kwenye AFCON, wachezaji wetu wamepata full experience. Yaani sasa hivi unapomzungumza mtu kama Bacca Mwamnyeto, umeelewa? Kama Tshabalala, kama Manula, yani wale wachezaji wote wa ligi yetu ya ndani hapa waliotumika. Sawa eh? Yaani ukiwarudisha sasa kwenye ligi na ukiwarudisha kwenye mashindano ya kimataifa, ina maana watakuwa wameongeza kitu fulani, yani watakuwa wameongeza experience. Kama mtu ameweza kukabana na Hakim Ziyech, mtu ameweza kumkaba Daka, umeelewa? Mtu jana ameweza kumkaba Wiso, umeelewa? Unapomzungumzia Wiso sio mchezo yule mwamba. Yule mwamba ana balaa, tena balaa lake zito. Umeelewa yule kipara. Lakini mtu ameweza kumdhibiti Baka, ametembea naye yule mwanzo mwisho. Yule mwamba kaenda kwa Tshabalala kashindwa. Karudi katikati hapa kakutana na Baka kashindwa. Kaenda upande wa kulia ameenda kukutana na nani? Na Lusajo Mwaikwenda. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa wachezaji wetu wamepata experience kuelekea mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kuhusu swala la kocha hapa sasa ifikie mara kweli tuheshimu nini makocha wetu. Makocha wetu ni mambo madogo madogo tu ya kuwarekebisha na wapewe refresh course. Sawa eh?
Serikali kama serikali au TFF kama TFF iweke mashinikizo ya kuamini walimu wetu. Umeelewa? Sasa hivi ukiangalia katika ile AFCON kama umepima vizuri, timu zote ambazo zina walimu ambao ni wenyeji ndizo zinazofanya vizuri. Waangalie Equatorial Guinea. Wana sentafu wao, yule mwamba alikuwa sentafu wa Equatorial Guinea. Umeelewa? Ukienda Senegali wana Aliou Cisse. Umeelewa eh? Naye vile vile ni mwamba wa nani? Ni midfield ya nini? Ya Senegali tena kwa mafanikio. Umeelewa? Ukienda yani tuseme timu nyingi sawa za Afrika zinazofanya vizuri. Ukienda Morocco wana midfield yao ndio inafanya nini, inafundisha nini timu. Lakini sisi bado tumeng'ang'ania tu sawa kukaa pamoja na nani? Kuhitaji walimu ambao wanaotoka nini, wanaotoka nje. Yaani hatuamini rangi nyeusi, tunaamini sawa kwenye walimu ambao wanafanya nini, wenye rangi nyeupe wanaotoka nje, ndio tunajua wanaweza akatupa kitu. Kwa hiyo tuwalimu walimu wetu, kwa sababu tofauti imeonekana ni kubwa tu. Tofauti ya yule mwalimu na tofauti ya walimu wetu wa ndani ilikuwa ni kubwa mno. Isipokuwa ya kwetu kulikuwa na vimakando makando vidogo vidogo tu, yani kwamba na wao wanakuwa kama hawajiamini. Umeelewa eh? Kwa sababu kama mechi ya jana ilitakiwa kile kikosi kilichoanza na Zambia ndio kianze kikosi kile kile. Umeelewa? Kwa sababu kile kikosi unaangalia siku zote, unaangalia pale ulipoishia. Umeishia kwenye sare, sare imepatikana vipi? Timu ilipata matokeo dakika 87, ulivyofanya sabu ile ikapelekea mpaka timu ikapotea, ikaja tukafanya nini? Zambia wakasawazisha. Sasa unaanzia pale kwa Zambia. Kikosi kile kile kinatafuta matokeo, unajirekebisha kwenye mambo madogo madogo. Lakini wao wanakuja walitaka waanze tena upya. Unamtoa mtu kama Kibu kule mbele katika wale watatu wa juu. Mfumo ni ule ule, ila watatu wa juu wale. Samata ni ule yule, Msuva ni ule yule. Unakuja unamtoa mtu kama Kibu pale katika ule utatu, unaenda kumuingiza nani? Mnoga. Sasa Mnoga wapi na wapi? Ili mradi tu mtu afanye nini? Acheze. Kama akashindwa kutetea namba yake fullback, huku mbele unampeleka wapi? Mwache akae benchi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.